Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa Tanzania kwa ni sita, lakini mashuti ambayo yamelenga lango ni moja kwa Tanzania, huku Algeria hawajapata shuti lolote ile ambalo limekuwa ni on target. Lakini kwenye swala zima la umiliki wa mpira tulizungumza hapa kwamba Algeria wataongoza wakiwa na uongozi wa asilimia 78, lakini asilimia 22 kwa upande wa timu ya Tanzania. Lakini uhakika wa wapigaji pasi kwa upande wa Algeria wao ni asilimia 86 kwa asilimia 47 kwa upande wa Taifa Stars. Kona nne zimepigwa kwa upande wa Taifa Stars, lakini tano kwa upande wa Algeria. Mpaka sasa hakuna kadi nyekundu, lakini offside ni moja kwa upande wa Tanzania. Lakini ukitazama fouls ni nyingi kweli kweli, foul ambazo zimechezwa kwa upande wa Algeria wamecheza foul 11 dhidi ya nne, na ukiangalia mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa zaidi ni pamoja na mshambuliaji wa Tanzania Kibu DENISI, akionyesha kwamba akiwa katika mkakati maalum. Pengine takwimu hizi zinaweza zikatupa picha halisi na wachambuzi wangu hapa Michael Hyera pamoja naye Mohamed Simbaoranga wakatuambia kile ambacho wamekiona mpango wa kocha Amrouche ambaye yuko nyumbani pale kwenye ardhi ya nyumbani dhidi ya Algeria, ni kitu gani hasa ambacho wamefanikiwa zaidi, ile sanaa ya ukabaji ambayo tulikuwa tunaizungumza, lakini vile vile kitu ambacho tumekishuhudia ni pamoja pia na matukio ya kuwa katika eneo la Algeria au kama ukiangalia hapa kuna shot on target moja na Algeria hajapata shot on target yoyote ile kwa mujibu wa takwimu ambazo nimezitazama hapa. Hii ina tafsiri gani hasa, Simbaoranga?
Ya, hili kubwa ni jinsi ambavyo umezungumzia takwimu zinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho tumefanya kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza, na kubwa ni uwajibikaji wa wachezaji katika kila idara ambayo wanacheza. Unaweza kuona jinsi ambavyo tukiwa tuna mpira tunakuwa na idadi ya namba nyingi katika eneo katikati ya uwanja na hata jinsi ambavyo tunajilinda kwamba tunakuwa na mabeki zaidi ya watano katika eneo la nyuma, na tukiwa na mpira unaweza kuona jinsi ambavyo tunaweza kuenda katika eneo la timu pinzani. Eneo ambalo kwa Stars limekuwa na uimara ni eneo ambalo anacheza Kibu DENISI ambalo kwa namna moja au nyingine limewezesha mashambulizi mengi, na ndio maana hata on target moja iliyopatikana ni kutokana na on target ambayo ilitengeneza Kibu DENISI, maanake alipiga shuti kipa akaenda akaokoa, na si kitu kidogo, maanake tulizungumza mwanzoni kwamba kitu ambacho mwalimu kafanikiwa ni jinsi ambavyo anawanyima uhuru Algeria kuweza kutoa kupiga pass katika eneo la mwisho na kupiga mashuti katika eneo la mwisho, kitu ambacho utapongeza sanaa ya uzuiaji wa maviungo yetu, lakini na madefenda wa nyuma, manake ni ngumu kuwa na timu bora kama Algeria halafu mpaka zile dakika za kwanza ama 40 za kwanza hakuna on target hata moja, manake ni eneo ambalo tumewaziba na kuwanyima nafasi ya mahuru wa kuweza kupiga pasi maeneo ya mwisho. Lakini eneo la pili, jinsi ambavyo tunakuwa na kaba kwa chain ama zone marking, kwamba tukipoteza mpira wote tunakaba katika eneo la pamoja, kitu ambacho tunaona jinsi ambavyo Msuva anavyokuwa anarudi nyuma katika uwanja, lakini Haji Mnoga licha kwamba ni winga wa pembeni, lakini bado amekuwa na faida kubwa ya kurudi kwa haraka katika eneo la nyuma, kitu ambacho kimekuwa na faida kwa upande wetu. Mpaka sasa hivi tumefanikiwa, na utapongeza jinsi ambavyo wanavyocheza katika eneo la kujilinda na kushambulia. Kwa ni kitu ambacho kwa kocha Adel Amrouche inabidi aongeze jitihada katika kipindi cha pili, na inawezekana uwepo akina Mudathir Yahya kwa na matunda katika hafu ya pili ya mchezo huu.
Ha, Simbaoranga, lakini kama nilivyokuambia kwamba Michael Hyera pia yuko hapa. Ukitazama moja kati ya maeneo unaweza kusema kwamba kiwango kizuri sana kwenye eneo la katikati ukimwangalia mchezaji kama Mzamiru Yassin, lakini kumekuwa kuna maeneo ukiangalia hapa Algeria wanaongoza kucheza foul na maeneo mengine ambayo wanacheza foul ni karibu kabisa kabisa na eneo la 18 la timu yao Algeria, lakini ukiangalia foul hizi namna ambavyo zinachezwa ni kama hakuna ile sena, au ule ufundi ambao unaweza ukabadilisha pengine nafasi hiyo kupatikana goli kwenye timu ambayo imeingia kwa ajili ya mkakati wa kujilinda, lakini kama likipatikana goli basi unamshukuru Mungu. Kwa nafasi kama hizi pengine mwalimu anapaswa kufanya nini? Hawa hatujawa na mpigaji mzuri wa mipira ya namna ile, tumepata kama mipira miwili au mitatu hivi.
Ya mitatu, mbili amepiga, ameanzisha Mzamiru Yassin na haukuonekana kama ni mpango ambao ulikuwa unalipa ndani ya uwanja, na kwa mechi kama hii ambayo unacheza dhidi ya Algeria, Possibility ama uwezekano kwa ujumla wewe kumiliki mpira na kutengeneza zile open play ambazo zinaeleweka kabisa ama zinaonekana za wazi unakuwa ni kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu hauna ama unakosa ubora kwenye kupiga pasi, na hata ukiangalia kwenye namba unaona accurate passes ambazo zimefika, kwa maana zile pasi za usahihi kabisa ambazo zimepigwa na Tanzania ni pasi 35 tu, ni pasi ndogo sana ambazo unapiga ndani ya dakika 45, ni kiwango kidogo sana cha pasi.
Mzamiru.
Kwa hiyo unachohitaji kukifanya wakati mwingine ni kuona jinsi gani ambavyo unatumia faida ya mipira ya kutengwa kama ile ambayo Tanzania tumeipata kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba zinabadilika hizo nafasi kuwa ni magoli. Hapo tungeweza kuwa na kitu ambacho ni kizuri, lakini ukiangalia pia on target ambayo alipiga Kibu Dennis, hit ilikuwa imekaa, yani unaangalia kwa jinsi ambavyo alikuwa amepiga.
Kibu Dennis,
Kwanza utampongeza kwenye receiving yake alivyopokea mpira, lakini jinsi pia ambavyo aliangalia kwenye eneo la kupiga mpira akashoot, nguvu ilikuwa ni kubwa, lakini utampongeza goalkeeper kwa punching ambayo alifanya na kuifanya timu kubakia kuwa kwenye mikono salama. Lakini kwa ujumla wake unaweza ukaona ni mechi ambayo mpango wa mwalimu Amrouche ni kwamba hii ni mechi ambayo hauhitaji sana kwenda kushambulia hivyo, yani hata aina wachezaji ambao wamechaguliwa kuanza kwenye mchezo hauoni kama na hiyo tabia ya kushambulia kiasi hicho kwamba tunaenda kushambulia muda wote, na ndio maana ukiangalia kwenye hii mechi ni kama unashindwa kumuona Simon Msuva, unashindwa kumuona Clement Mzize kwa sababu wao pia wanahitajika kwenye jukumu la kukaba. Unachojaribu kukiona ni kwamba wakati timu ikiwa inazuia kwenye eneo la ulinzi wanakuwa watu watano, maanake ni kwamba anakuwa Novatus Dismas upande wa kushoto, pale katikati anakuwa Bakari Nondo Mwamnyeto, anakuwepo Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, naye anasogea kwenda kuweka walinzi watatu pale katikati.
Ibrahim Bacca, Job.
Then Mnoge Haji ambaye naye pia ni fullback wa kulia anasogea kuja kucheza kwenye eneo la ulinzi wa kulia. Maanake ni kwamba unakuwa na ulinzi wa watu watano ambao wanakuwa wamekaa pale nyuma, na unaona faida ambayo tunaipata kwenye huo mpango ni kwamba amefanya clearance mbili Haji Mnoga, moja amefanya kwa kutumia kichwa, ameenda umepeleka mpira nje, umekuwa kurushwa, na moja ameutoa mpira kwenye eneo ambalo lilikuwa ni la hatari pia ukawa ni mpira wa kona. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo hiyo faida ambayo inapatikana kwa kuwa na huo mpangilio mzuri wa wachezaji, kwamba tunakuwa na wachezaji watano kwenye eneo la kuzuia, lakini katikati kwa sababu tayari Msuva atakuwa amesogea kuja kuongeza nguvu hapo, unakuwa na watu wanne pia hapo katikati. Unakuwa na Sospeter Bajana, Mzamiru Yassin, pembeni kidogo anakuwa Kibu Dennis, upande mwingine anakuwa Simon Msuva. Kwenye eneo la juu kabisa la uwanja ndipo ambapo Clement Mzize yeye anakaa hapo. Japo kwa Clement ni kama mechi imemeza sana, yani hauoni kama ana ile hatari hivyo ambayo anaweza kuifanya kwenye ushambuliaji, lakini unampa excuse kwa sababu ya nature ya mechi yenyewe inavyotaka.